Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Chibu Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond amepata nafasi ya kwenda kuperform kule Ouagadougou kule Burkina Faso, lakini pia vile vile hivi karibuni tu kuna show ambayo imepostiwa katika page yake ya Instagram. Hii bwana ilitokea kule Ethiopia na ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana katika page nyingi sana za Diamond Platnumz. Nazungumzia page zile za ambazo zinamsupport Diamond au page za Wasafi. Ni kwamba zimeonyesha kitu ambacho kilitokea ambacho kiukweli kimekonga nyoyo za watu wengi sana, mashabiki na watu ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz. Hii bwana imetokea baada ya Diamond mwenyewe alivyokwenda kule Ethiopia. Sasa katika ile show ambayo alifanya kule Ethiopia ni kwamba kuna watu wengi sana tunafahamu wanamkubali Diamond, lakini kuna jamaa mmoja alipambana mpaka akaenda kule backstage ambapo alipata nafasi ya kumuona Diamond Platnumz, lakini hakuwa mmoja kati ya wale mashabiki ambao wanapapatika kwenda kumvamia kama tulivyoona baadhi ya maeneo kama Mwanza na sehemu nyingine nyingine kama pale uwanjani. Ni kwamba kuna mashabiki huaga wanakujaga aggressive sana kwa Diamond, kitu ambacho kinakuaga kinaleta hofu. Watu wanahisi kama vile huaga sometimes wanahisi kama vile wanakuja kumzuru, lakini huyu jamaa yeye alikeep distance, alikuwa kwa mbali, ila tu alikuwa akiongea mbele ya kamera ambayo ilikuwa imeshikwa na Rukamba, akiwa anasema kabisa kwamba kwa Kiingereza, alikuwa anaongea kwa Kiingereza kwamba Diamond is my role model, Diamond is everything, na yani amekuwa tu anamappreciate na kumkubali sana Diamond. Sasa ile kitu ni kama vile Diamond alivyogeuka akamuona yule jamaa na moja kwa moja akampa tano na kumuuliza unaitwa nani? Jamaa akamwambia anaitwa Johnny, lakini akawa anamsifia na kusema kwamba nakukubali sana, mimi nilikuwa ni football player tokea nikiwa na miaka 16, lakini nikaacha fani hiyo, nikaamua kuwa mwanamuziki. Yani umeni inspire nikawa mwanamuziki na nimeamua kuwa msanii. Na moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya mwanzoni kabisa ilikuwa ni kutranslate zile nyimbo. Yani huyu jamaa alikuwa anazungumza hayo kwa lugha ya Kiingereza na Diamond Platnumz Kiingereza chake sio kizuri sana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kule Ethiopia Kiingereza sio first language, wale jamaa nahisi wanaongea kama Kiarabu hivi kama sikosei. So ni kwamba huyu jamaa akafunguka na kusema kwamba anamkubali sana Diamond Platnumz, na pia vile vile ukiachana tu na hilo, ameamua achane na fani ambayo alikuwa nayo huko mwanzoni, fani ya mpira, akaamua transform aje kuwa msanii. Na moja kati ya vitu ambavyo ameshavifanya katika career yake hiyo mpya ya muziki ni kwamba jamaa amekuwa akitranslate nyimbo za Diamond Platnumz kama Eneka, nyimbo ya Baikoko na nyimbo nyingine kibao Niache za Diamond Platnumz. Jamaa amekuwa anazitransform kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda katika lugha yao mama pale Ethiopia. So huyu jamaa pia vile vile kitu kingine ambacho kimemvutia zaidi Diamond Platnumz mpaka mwenyewe akasema kwamba namkubali sana huyu jamaa, he is the real fan. Is a real fan, yani ni yule, yule shabiki wa kweli, kwa sababu jamaa ana tattoo ya WCB, kisha juu ameandika Diamond, chini ameandika Simba, alafu ameweka ile logo ya WCB katika upande wake wa kifua sehemu ya kushoto amejipiga tattoo hiyo ya WCB. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba huyu jamaa alikuwa ametengeneza custom made, yani kama award yake, yani kama tunzo fulani hivi ya kwake yeye mwenyewe, akamkabidhi Diamond Platnumz pale na kusema kwamba hii bwana ni tunzo yangu, nimekukabidhi wewe, ni msanii bora kwangu. Na Diamond mwenyewe amemwahidi kwamba ile tunzo ataenda kuiweka katika kabati lake lile la tunzo. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond ana kabati lake ambalo huaga hata wasanii wengi wakijaga Bongo kama vile wakina Koffi, hata alivyokuja Eto'o ni kwamba walipigaga picha pale katika lile kabati lake la tunzo. Na hata alivyopewa kofia kwa mara ya kwanza kabisa, unafahamu kwamba Diamond ndiye msanii wa kwanza kabisa kupewa kofia ile ya kijani na Rais Magufuli baada ya performance, ni kwamba alienda kuiweka katika lile kabati. Basi Diamond amemwahidi huyu jamaa kwamba ataenda kuiweka katika lile kabati lake la tunzo, ile tunzo ambayo ametengenezewa na yule mshikaji pale. So ni tunzo fulani hivi iko rough rough, lakini still ina maana kubwa sana kwake Diamond, na ameahidi kwamba atafanya hivyo. So hicho ni kitu kizuri sana kiukweli, na watu wengi sana wamevutiwa na hilo. Lakini kwa jinsi yeye mwenyewe Diamond alivyovutiwa na jamaa, alivyoonyesha jinsi gani anavyomkubali Diamond kama Diamond, ni kwamba jamaa Ni kwamba Diamond ameamua ampe saa kwa sababu Diamond upande wake mkono wake wa kushoto alikuwa amevaa saa fulani hivi, kama sikosei ile, kama sio Patek basi ni EP. Ni kwamba alichukua ile saa akamkabidhi jamaa na kupa hii hapa kama zawadi yangu kwako. So jamaa alikuwa speechless kiukweli, kwa sababu muda wote huo ninavyokuelezea ni kwamba jamaa alikuwa anaongea sana, yani tunaweza kusema hivyo kwamba mshikaji alikuwa anaongea sana baada ya kumuona Diamond na Diamond kumchukua kuingia naye kule backstage. Jamaa alikuwa akiongea sana sana sana, mixer kuwataja wakina Lukamba kwamba nakujua wewe ni Lukamba na nini na nini, na then alivyokuja kuchill pale na Diamond alivyopiga story sana, ni kwamba Diamond akampatia jamaa saa ile ambayo alikuwa ameivaa mkono wa kushoto. Jamaa alikuwa alishindwa kuongea chochote, yani alikuwa speechless jinsi gani alivyokuwa stand na the way Diamond alivyoonyesha kuwa na appreciate upendo alioonyeshwa na shabiki yake huyo kule Ethiopia. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea kwa Diamond Platnumz siku ya alivyokwenda kuperform kule Ethiopia, na ni clip ambayo imesambaa sana sasa hivi mitandaoni na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao hususan katika hiyo clip ambayo imesambaa mitandaoni kwa sasa hivi. Kama huyu hapa anaitwa Vavi Jones amesema kwamba hawachelewi kujilipua hao, utasikia tu pwa. Huyu jamaa ameandika hivyo kwa sababu wale pale ni wa Ethiopia, ni kama Waarabu hivi, wana asili ya Kiarabu. So moja kati ya vitu ambavyo huyu jamaa anakumbuka alichokuwa anakisema, hata ukitembea tembea Instagram ukikutana na hiyo clip, ni kwamba utamkuta jamaa amesema kwamba I will die for him. Yani alikuwa anasema hivyo. Yani hicho ni kitu ambacho jinsi gani alikuwa jamaa yuko emotional, alisema kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya Diamond Platnumz. So ni Waarabu wa jamaa, kwa hiyo ndio maana huyu jamaa akaja kucomment hapa akasema kwamba hao hawachelewagi kujilipua. Huyu hapa mwingine anaitwa TZ Mjumbe amesema kwamba kapangwa huyo. Huyu hapa anaitwa Hona Magudi amesema kwamba this made me tear up, yani hii hapa imemtoa machozi. Babum Kisauji amesema kwamba Simba. Huyu hapa anaitwa Silas amesema kwamba hiyo saa kwani ni bei gani? Huyo ameuliza. Matias 7946 amesema kwamba si kuna video walionyesha eti hakuna watu. Kuna mtu hapa anaitwa MC Chozi MC Chejos amesema kwamba what a love, yani ni upendo kiasi gani, ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Yobo Mnyama amesema kwamba shabiki wa kweli kabisa. Huyu hapa mwingine anaitwa Adam Silumbe 8 amesema kwamba da, huyo jamaa ndiyo shabiki wa kweli kweli. Kuna mtu mwingine hapa comment nyingine zimekuwa nyingi sana ni zile za makopa kopa, yani wame show love. Abdallah Fatuma 96, Abdallah Futa, sorry, huyu ni Abdallah Futa 96 amesema kwamba bro, akiacha dharau atafika mbali. Mwamba anamuappreciate lakini bro design kama vile hana time naye fulani hivi. Time will tell, hao wajenzi huru wakifika muda wao ndio basi tena. Huyu hapa anaitwa Michael 56494 amesema kwamba hivi kwa nini Diamond Platnumz anaweka almost kila kitu on YouTube halafu mnawekaga fupi fupi, why? Ameuliza hivyo. Huyu hapa mwingine amekuja kuweka maoni yake hapa. Huyu amesema tu Diamond Chibu, huyo ni Mose Johnson. Huyu hapa anaitwa Kiswahili tafadhali sielewi kitu, anaitwa Lon ZG Fix. Ni kwamba lugha ambayo ilikuwa inatumika pale sana sana ni Kiingereza, na hata huyu Kiingereza ambacho alichokuwa anazungumza huyu shabiki wa Diamond wa pale Ethiopia kilikuwa sio kizuri sana, kwa sababu huyu jamaa ana lafudhi fulani hivi kama ya Kiarabu. So all in all, hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.